East Africa, tuna nabii kutoka Kenya, tuna nabii kutoka Rwanda na pia sisi wenyeji. Niseme ya kwamba ni kongamano kubwa kabisa la siku tatu hapa jiji la Dar es Salaam ambao linaanza Ijumaa ya tarehe 1 saa 6, Jumamosi ya tarehe 2 saa 6 kuendelea, na Jumapili ni saa 2 asubuhi na kuendelea ndani ya kanisa la RGC bila kusita. Lakini pia ninahitaji watumishi wa Mungu watusalimie na watuambie wa Tanzania na wasio wa Tanzania, East Africa. Kongamano hili litakuwa live mataifa yote ya Afrika. Watuambie ya kwamba Watanzania wategemee nini. Tuanze na Bishop Rugagi kutoka pale Rwanda, atuambie Watanzania wana kiu kusikia kutokea Rwanda, wategemee nini katika kongamano hili. Karibu sana mtumishi wa Mungu Nabii Bishop.
Asante mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Peter Nyaga na wote wanaotufuata saa hii leo, kesho. Watanzania watarajie kuona matokeo yasiyo ya kawaida. Mahali popote watumishi wa Mungu walikanyangisha nyayo zao, maisha ya watu ilibadilika.
Yes. Yes.
Na ninajua ya kwamba imani pasipo matendo ni bure, lakini imani pamoja na matendo ni nguvu, na tuna uhakika ya kwamba kuna matendo ambayo yanaenda kutokea yasiyo ya kawaida. Njoni uyaone na utayaona peke yako, na utakuwa mshahidi wa kila jambo itakayotokea kuanzia kesho. Come and visit Rwanda.
Amen.
God bless you.
Amen. Ubarikiwe sana Bishop Rugagi, karibu sana Tanzania, tunakupokea na tunakupenda. Na pia tuko na nabii mwanamke ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu, Dr. Lucy Natasha. Ninahitaji atuambie Dr. wa Tanzania wategemee kitu gani katika msimu huu, tukijua kwamba ni mwisho wa mwaka na kongamano ni tarehe 1 mpaka tarehe 3. Wewe ni nabii, una jicho la kinabii, ni kitu gani kinaenda kutokea katika ndani ya taifa hili la Tanzania? Karibu sana.
Amen, amen. Nishukuru tena kwa sababu ya upendo na kwa kutukaribisha Tanzania tena. Yaani wakati tu tumetua hapa tukafika, tumesikia anga imefunguka na kuna kitu cha utofauti ambacho kinaenda kutokea kwa hizi siku tatu. Zitakuwa ni siku tatu za kihistoria. Na kwenye hizi siku tatu ninakaribisha watu wa dhehebu zote, kwa sababu kile kitu ambacho Mungu anaenda kufanya si kwa sababu ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya taifa lote. Na ndiposa tumesema pia tutakuwa na maombi maalum ya kuombea nchi hii ya Tanzania, kuombea East African Community ili peace iendelee kuprevail within the East African Community, pamoja tukimwombea rais anayeongoza nchi hii ambayo tunampenda na kama wanawake tunajivunia Mama Samia Suluhu, na vile vile ameweza kukaribisha people from different nations in Africa, and we give God the glory. So we are going to have a special day tukiombea nchi ya Tanzania na East Africa, kwa sababu sote sisi ni ndugu pamoja. Alafu siku ya Jumapili vile vile tutakuwa na ibada maalum kwa sababu ya kubariki wajane, kubariki albino na wasiojiweza. Economic times. Na vile vile wewe ni mfanyabiashara, mwanandoa, wewe ni mfanyakazi, wewe ni mtumishi wa Mungu, ama una wito ndani yako, njoo upokee unabii wako. Tutakuwa na maombezi ya mtu mmoja mmoja, kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na kukombolewa. Kwa hivyo jiandae na wakaribisha marafiki zako wote. Hii ni kongamano ya siku tatu na kosa kwa hasara yako mwenyewe. Nikimalizia, kumbuka unaweza ukaipata baraka na pia unaweza ukaikosa. Kwa hivyo kwenye hii kongamano nitatabiri. I see your face, I see your case, I see your case, I prophesy. Watanzania, hii si ya kukosa. Mbarikiwe sana.
Amen. Mpendwa mtazamaji, kabla hatujamaliza ninahitaji nikaribishe Nabii Elisha Muliri atamke.